Bana, kutoka Iringa Tanzania, hii ni Travel TV. Mimi naitwa Mbushi Kwilasa. Aliyeko pembeni hangu hapa anaitwa Jose. Yeye ni bondia, atakwenda kutueleza mengi zaidi namna ambavyo kazi zake anazifanya na mambo ambayo amekuwa akiyafanya. Mzee, mambo vipi?
Safi safi.
Uko vizuri?
Niko safi kabisa.
Nakufahamu kwa majina gani bwana? Vizuri tukufahamu.
Ya, kwa Mbeya anafahamika kwa jina la Joseph Job Jumbula. Yaani sana sana Jumbula.
Jumbula.
Ya, Iringa pia ni hilo hilo Jumbula. Yaani ukiita Jumbula hapo umemaliza kitu, kila kitu yani.
Sikia ile jina tu lenyewe unaweza likaanza kukutisha kabla ya yote. Safari yako ya ngumi unaweza katueleza kidogo ilianzaje na iko hatua gani?
Ya, safari yangu ya masumbwi in short ilikuwa ni ngumu sana, ni ngumu kwa sababu tulipitia changamoto nyingi sana. Ya, nilianza kuvutiwa na masumbwi pale nilikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Ton Rashid. Ton Rashid, kuna bwana Bolingo. Kiachilia Bolingo, kuna mwanangu sana yuko Tunduma anaitwa Bato Tweve. Anagawa kichapo sana kule Tunduma.
Ulikuwa na miaka mingapi wakati huo?
Nilikuwa mdogo sana, nilikuwa na miaka 22. Nilikuwa na miaka 22. Nilivutiwa sana na boxing, kwa nikajiunga kwenye dojo moja la Kabwe Dust Entertainment. Pale mbele inafahamika sana. Ambayo limetoa mabondia wengi sana mpaka Shabani Kaoneka anamfahamu.
Okay.
Ya, ametoka pale na kuna bondia ambaye amfahamu yule promoter Kabwe Dust Entertainment. Ya, tumelinolewa pale na mwalimu mmoja anaitwa Ezekiel Mwarega. Ni kutoka katika kikosi cha askari pale Mbeya, ndo alikuwa anatunoa sisi. Tulijinoa kwa kipindi kifupi nikapata pambano. Yaani nilijinoa kama kwa kipindi wiki 3 au 4 nikapata pambano moja.
Yaani wiki 3 tayari unatosha kwenda kwenye pambano?
Ya, kwa sababu mwalimu alivutiwa na uwezo wangu. Aliona kabisa na uwezo mzuri, na ndani ya wiki hiyo 3 4 na si hata mwezi wa kuisha nikaingia kwenye pambano moja, nilicheza na jamaa mmoja Tunduma. Ya, na nilishinda, ilikuwa pambano langu la kwanza na nikishinda. Nilishinda.
Kwenye uzito gani?
Ilikuwa uzito wa lightweight kilo 62 mpaka 64. Ya, ilichezewa pale Mbeya. Ilikuwa ni kama promotion tu la watu, tufurahishe watu. Ya.
Baada ya hapo safari ikaendeleaje?
Ya, safari kinshoti ilikuwa ni nzuri kiukweli kwa sababu kila pambano nilikuwa nalipangiwa nilikuwa nashinda. Nilivyoshinda pale Mbeya nikaenda Tunduma nikashinda, ilikuwa Zambia, nikapangiwa tena pambano na jamaa mmoja kutoka Zambia na yenyewe tulicheza nikashinda. Ya, pia tulienda Dodoma, tulikuwa pambano nzuri tu na yenyewe nilishinda. Pambano nililopoteza na ni moja ambao nahisi ile pambano nilipoteza, nahisi sio kwamba nahisi, ni kutokana na uongozi au kunipanga vizuri cha kwanza.
Maana maandalizi hayakuwa vizuri.
Ya, maandalizi ya Ilikuwa nachezwa Tunduma.
Ilikuwa wapi ile pambano?
Ya, ilikuwa kama dharura kwamba unajua champion siku zote unatakiwa uwe, yani uwe fast, yani uwe na muda wote kwamba unajiandaa kwa ajili ya pambano. Kwamba utegemei kwamba bwana mimi na pambano mwezi fulani ndio ujiandae, mimi na pambano mwezi fulani ndio ujiandae. Mapambano yangu yote nilikuwa kuambiwa bwana wiki fulani una pambano, wiki fulani. Sasa hilo pambano ilikuwa nipo kwenye hali ngumu. Sio ya kifedha, nilikuwa nipo kwenye hali ngumu ya kifedha kwa sababu mimi ni kijana nimetokea Mbeya, afu sina ndugu, sina jamaa, sina rafiki.
Kijana mpambanaji. Okay. Sawa, kwenye hayo maelezo ambayo umeeleza hapa, naonekana kuna tu vitu tumepita tu twingi. Miaka mingapi imefika mpaka tangu umeanza rasmi kwenye masumbwi mpaka sasa?
Miaka 4.
Miaka 4 sasa imefika.
Miaka 4.
Unaweza ukaelezaje safari yako ya ngumi, unaweza ukaelezaje kwamba imekuwa na mafanikio au bado ina changamoto nyingi?
Ya, safari yangu ya ngumi bado ina changamoto, sijasema kwamba changamoto kubwa, no, hapana. Changamoto kwa sababu mapromota ndio wanaotuyumbisha sisi mabondia.
Okay.
Ya, kwa sababu unapata promota leo anakuwa yuko serious na wewe, kesho hayuko serious na wewe. Yaani mapromota ndio changamoto ambao wanatufanya sisi mabondia tunarudi nyuma.
Kwa sasa unapigana uzito gani?
Bado napigana uzito ule ule lightweight kilo 62 mpaka 64, na pia napanda. Kama mtu anacheza kilo ya juu yangu bado napanda pia ili tu fix.
Mfikiane sawa.
Tufikiane sawa, tumalize.
Okay. Sawa.
Kwa hivi sasa pengine una pambano hivi karibuni ambalo uko nalo?
Ya kabla ya hapa nilikuwa na pambano hapa kabla juzi hapa, nilikuwa na pambano juzi hapa ila waliahirisha mapromota. Nilikuwa nimejinoa vizuri kwa ajili ya pambano kwa sababu nilikuwa sijacheza kipindi muda mrefu, nikasema ili pambano nataka nionyeshe kwamba bado sijafa. Ya. Bahati mbaya wakaahirisha mapromota kwa sababu kifedha. Changamoto nyingi ni mazao wadhamini nahisi ndio wanaotukwamisha pia na mapromota. Ya.
Kwa changamoto. Okay, umeeleza sana story nyingi zinazotoka ziko Mbeya, lakini sisi leo tunazungumza hapa tuko Iringa. Unaweza ukatulinki vipi hapa Mbeya na Iringa na shughuli zako za ngumi na connection gani?
Ya, mimi ni nimezaliwa hapa Iringa, nimezaliwa Dar ila nimekulia hapa Iringa. Na Iringa nafahamika sana. Na nilisoma hapa pia nikaenda Mbeya. Mbeya ni kwa sababu naongelea sana Mbeya kwa sababu nani yangu ya ngumi nimeanzia Mbeya.
Okay.
Ya, yani kila kitu nimeanzia Mbeya huku kwa sababu nimekaa, nimesoma nyumbani ya.
Nyumbani
Kwa hiyo siwezi nikapatupa.
Okay.
Kwa hiyo hata pia napenda sana kuja kucheza hapa Iringa pambano, wanangu niliosoma nao wanione kwamba mwenetu yuko Mbeya, anawachakaza Mbeya, bado anakuja kutuonesha na huku kwamba ana uwezo gani Mbeya.
Nini ambacho ni changamoto kubwa kabisa kwenye ngumi haswa kwa nyie ambao bado hamjaonekana kule ambako tumekuwa tukiona watu wengi wakina Kiduku na kina Kaoneka na wengine, ninyi ambao bado mko chini, nini ambazo ni changamoto kubwa zinawakumba?
Ya, changamoto kubwa nahisi ni uongozi wa mapromota. Tunapata changamoto hiyo pia kupata mtu ambaye atakusapoti uonekane au mtu ambaye atakutafutia pambano uonekane, kwa sababu kama bondia unafanya jitihada, sometimes tunatoa hadi hela zetu mfukoni tunanunua pambano ili tucheze tuonekane. Kwa sababu yani kwa sisi wenyewe binafsi tunatoa hizo juhudi. Kwa hiyo enda pale tukapata promoter ambaye akatushikilia kwamba bwana huyu hapa ni bondia wangu, akadili na sisi, huenda tukaonesha vipaji vikubwa kuliko hata South Africa. Na tukaonesha vipaji vikubwa zaidi.
Na kipi ambacho ni kizuri zaidi ambacho wewe unafikiri kwamba kikifanyika kwenu itakuwa rahisi kupenya na kwenda juu?
Ya, kitu kizuri zaidi ambacho kikifanyika kwetu ni kupata kiongozi ambao akatusimamia zaidi. Yaani akadili na bondia kama mabondia watano, akadili nao haswa kwa ajili ya kuwatafutia mapambano, kuwajali katika chakula, mavazi, maradhi, kwa kila kitu. Kwa sababu tunafeli kwa sababu kila kitu hajigharamikia. Yaani mimi mwenyewe nitafute hela, mimi mwenyewe nifanye mazoezi, mimi mwenyewe nilishe familia, mimi mwenyewe nifanye hichi shughuli mbalimbali. Ndio maana unakuta hata kwenye mapambano unakuta changamoto, unakuta unapambana wiki fulani ila bado hali yako ya kifedha haijakaa sawa, kwa unakuta unaingia ulingoni bado akili haiko sawa, haiko sawa. Sio kama wenzetu wanakuwa wamedili na ngumi, wamedili na ngumi tu. Yaani wanadili na ngumi tu, hawana kazi nje, sijui nini, ndio maana muda wote wanakuwa mazoezi. Sasa mimi nakuta muda mchache nautumia kwenye mazoezi, alafu muda mwingi nautumia kujitafutia chakula.
Okay. Mabondia wa Mbeya na mabondia wa Iringa kwenye level ambayo wewe uko, wapi ambako unasema da hawana wanawasha moto?
Yeah. Swali zuri. Yaani in short nimetokea Iringa ila bado nawafuatilia wanangu wa Iringa. For example Ibrahim Class ametokea Iringa. Yaani mwanetu ambaye anawakilisha Iringa vizuri. Iringa kuna mabondia ila hawako serious kama mabondia wa Mbeya. Mabondia wa Mbeya wako serious kwa kununua paka pambano ili waonecheze waonekane. Ila kitu hicho kwa mabondia wa Iringa sijawahi kukiona.
Okay.
Kwamba bondia wa Iringa atoke hapa akanunue pambano acheze aonekane. Sijawahi kukiona kwa sababu hawako serious, wanachukulia tu ngumi kawaida, yani kwa ajili ya kutunisha tu mwili kwamba aonekane anajua kupiga basi, ila hawako serious.
kawaida,
Kwa Iringa kinshuti hawako serious sana.
Mbeya sasa kama Mbeya wanapambana hivi, mbona mabondia kutoka Mbeya hatuwaoni wengi wakichomoza kwenda mbele huku?
Mabondia wa Mbeya wako wengi, sema tu labda hujawafahamu. Wa kwanza kutokea Mbeya Tony Rashid, ambao ndo anakiwasha na ametokea kwenye dojo ya Kabodasti na yeye mwenyewe Tony Rashid. Wa pili ni Joseph Maigwisa, naye ametokea Mbeya kwenye dojo yetu, ilikopo ipo dojo yetu pale Mwanjelwa. Ametokea pale pale dojo yetu, naye anakiwasha balaa. Watatu Joseph Sinkala, na hizi anamfahamu sana kwa sababu naye kipindi hicho aishai kumchapa Mwakinyo balaa balaa. Na hisi ukimsimulia Mwakinyo swala la Joseph Sinkala anaelewa mziki wake. Na Shabani Kaoneka pia Ni mwanetu wa ile wa Mbeya. Kwa hiyo mabondia wa Mbeya wapo na wakienda mikoani wanakiwasha kweli. Mabondia wa Mbeya wako serious sana. Yaani tizi wanakula kwenye baridi na ukiwakuta muda wote wako dojo safi, sema tu mapromota. Ya, sija hapa Mbeya Iringa nimefika, ila yani nimetafuta gym ya maboxing champion sijaona.
Kwani zilizopo ni za watu gani?
Yaani sijaona kiukweli, labda pa kama wana sehemu yao maalum wanajificha sawa, ila ukifika Mbeya ukienda tu gym lazima ukute sehemu ya machampion wanacheza boxing pale, unaona, ila Iringa sijaona.
Wanangu wa Iringa ziko wapi bwana? Dojo anaziuliza bwana Jose hapa. Ziko wapi? Muonyesheni. Anyway, tumalizie. Kwa hivi sasa mtu akisema kama sasa Jose nataka mimi nikusaidie au ni tufanye biashara mimi na wewe kama promoter wako. Uko tayari kwa mtu yoyote ambaye akijitokeza na kwa vigezo gani pengine?
Ya, kwangu mimi hapa mimi niko tayari kwa promoter yote atakayejitokeza, kwa sababu promoter wangu Kabudasi nilikopo naye kwa sasa amejiachia kwenye ngazi ya maboxing, hayupo kwenye masuala ya ngumi kwa sasa. Kwa hiyo ametuacha sisi mabondia tuko juu juu. Kwa hiyo nitafurahi nikipata promoter ambaye atanishikilia. Sitohitaji vigezo, ila tu nahitaji yeye, hata ninachohitaji kutoka kwake yeye kunitafutia mapambano na mimi nijinoe vizuri, nimuoneshe uwezo wangu. Yaani kunitafutia mapambano popote pale, mimi sijaikataa pambano. Hata mtu awe yuko vipi, mimi huwa naingia kucheza kwa sababu nimezaliwa kwa ajili ya kupigana na nimeshajua ndo talent yangu kupigana. Kwa hiyo mimi naingia kupigana tu.
Okay. Bwana Jose yuko tayari. Kwa yeye ambao unaona kwamba ni promoter na una uwezo wa kuwavusha vijana njia. Lakini pia kama unataka kupigana na uko tayari kwa ajili ya pambano, basi mwana yupo hapa anazipiga. Anyway, tumalizie. Una lolote la kuzungumza na Watanzania lakini pia wapenda masumbwi?
Ya, kwa Watanzania napenda kuwashukuru sana. Wanatusapoti sana maboxing, hasa Azam. Wanatusapoti sana wacheza boxing, wanatuonesha tunaonekana, wanatusaidia tunaonekana mpaka nje. Tunapata kwenda nje kwa urahisi zaidi bila kutumia nguvu, kwa sababu hata unavyomuonesha mtu bwana, mimi ni bondia, ukiangalia nimecheza pambano hili hapa, rahisi sana. Ya, kwa upande wa sisi hapa kwetu tunapenda tujioneshe, tujitume. Unajua bondia unatakiwa ujitume, uone kwamba hii ndo kazi yako ambayo inakupa ugali. Kwamba kwa hiyo tunatakiwa tujitume, tuoneshe kweli tunatafuta kitu kama una nia, usitafute kitu kitozi. Tunatafuta kitu kama tuna nia kweli, tukitafuta kweli yani. Yeah.
Bwana sawa, Jose, mimi nakushukuru sana. Mwa mwa mwa
Joseph Jumbura.
Jumbura. Ukisikia tu Sikia,
Mtu ya Mara. Mtu ya Mara.
Bwana, ukisikia tu hilo kuna namna fulani inakuja. Bwana, huyu ni Jose bwana. Na hicho ndicho amekizungumza. Yeye ni bondia. Hii ni Travel TV. Mimi naitwa Mbushi Kwelasa. Nyuma ya kamera alikuwepo Obed Charles Lupenza.